Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni kwa wakati mwingine pia ndani ya kipindi chako bora kabisa napendwa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Morogoro, sehemu panaitwa Doma, ndani ndani kabisa huku nimekutana na kijana huyu ambaye yeye ana historia yenye kusisimua na yenye kutisha kidogo, kwa sababu alifanya vitu vya ajabu sana. Kijana huyu ambaye yeye katika harakati za kutafuta maisha alifikia hatua ya kwenda kwa waganga na kupewa masharti mazito kabisa, masharti ambayo yalimlazimu yeye kutembea ama kufanya mapenzi na baba yake mzazi kinyume na maumbile, ili mradi tu wapate pesa na aweze kukimu familia yake na mahitaji mengine mengine. Na aliweza kufanya hivyo na kweli akafanikiwa, lakini kuna changamoto pia zilitokea mpaka leo hii yuko hapa na tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatujuza mengi kwa nini alifikia huko na ilikuwa kuwa vipi, sababu zipi, aliingiaje, akatokaje na sasa anaishi maisha gani. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mzee?
Bwana safi Shabani.
Kwema kabisa, mzima.
Kwema kabisa. Mzima.
Habari za hapa Morogoro?
Hapa bwana hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Bana, uliniomba kwamba tusionyeshe uhusika wako kwa maana ya sura, kutokana na aina ya story na vitu kama hivyo, inaweza ikaleta picha mbaya kidogo katika jamii na mazingira ya watu ambao wanakuzunguka hapa, na sisi tukaliheshimu hilo kutokana na aina pia ya story ulivyonisimulia, pia nayo kidogo inagusa katika jamii, ni story nzito kidogo.
Ya. Ya. Ya.
Sasa mimi nafikiri kwa faida na ya wale wengine ambao wanatutazama, utuelezee taratibu kabisa, hatua baada ya hatua. Kwanza kabisa, maisha yalikuwa vipi nyuma, mlikuwa mkiishi wapi na nini na nini na nini, kila kitu kuhusu wewe.
Okay. Bwana mimi naitwa Bakari Mohamed. Ya, natokea Morogoro, kijiji cha Doma huko ndani ndani Morogoro kijijini.
Ndio.
Ya. Maisha yetu sisi bwana yalikuwa maisha fulani ya watu maskini. Yaani maskini ambao maskini kweli kweli, yani ambao yani hali yao duni.
Ndio.
Ya. Kama maisha yao bwana, lakini uzazi wetu sisi ni watu watatu ambao mama watoto waliotuzaa pamoja na baba, na wote tulikuwa baba moja na mama moja.
Wote mlikuwa mkiishi familia pale, baba, mama na watoto,
Ya. Na hamna mtoto wa nje, yani kila mmoja kazaliwa na mama huyo huyo baba huyo huyo, hamna familia moja.
familia moja, ndugu wa damu kabisa.
Ya. Alianza dada yangu wa kwanza wa kike, nikafuatia mimi wa kiume, afu akafuata tena wa kike.
Okay, wa kike wawili, wa kiume mmoja, lakini walikuwa wa katikati sasa kuzaliwa
Ya, wa kiume ni mimi hapa. Lakini mimi katika familia yetu mimi ndo mtu wa kiume ambaye mkubwa, ambaye na pekee.
na wa pekee sasa.
Katika maisha yetu hao bwana, sisi katika hivyo tulivyozaliwa, maisha yetu sisi bwana alikuwa sio yale maisha fulani ambayo ile si maisha yetu yalikuwa ya kawaida sana yani. Ambao maisha yetu sisi yalikuwa maskini ya chini sana. Maisha yetu hao bwana, lakini tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Changamoto zetu ndo kama hizo, wazazi. Changamoto yetu sisi hapa kwanza inaanza kwanza kwa mzazi ambaye ni baba, ambaye alikuwa anaongoza familia,
Kichwa cha familia.
kichwa cha familia, yani zamani hiyo, sio kwa sasa. Baba bwana alikuwa mlevi tu yani. Harakati alikuwa hana harakati yani, hana msaada wote katika familia, alikuwa mlevi tu.
Yaani haiangalii familia yake,
Aiangalie familia, akaamka, tulikuwa tunalala nyumbani. Kaja kalala, kaamka, kaondoka, kaleta fujo, kafanya hivyo anavyojua, katukana matusi, kafanya hivyo tofauti, yani mvalagizi.
sio baba bora.
Sio baba bora, sio baba bora, alikuwa hana malezi kabisa na familia, alikuwa iwazi familia. Katika maisha yetu sisi, labda mama tunalokupo anajichanganya, mjasiriamali mdogo mdogo tu, anaenda shambani ananunua mboga mboga hizi za majani, mafungu mafungu, na maana anakuja anafunga funga, anaingia mtaani asubuhi sana, anatembeza tembeza. Ndio maisha jinsi alivyokuwa anaenda hivyo, na sisi tulikuwa tuna mtu mwenye uwezo wa kutafuta maisha, alikuwa tunamtegemea sana mama, baba alikuwa na msaada wote.
Ndio.
Lakini badala hapo sasa mimi nilivyoona hivyo, na maana na mimi kama mtoto wa kiume inabidi tena nijiongeze.
Katika kujiongeza kwangu mimi inabidi tena mimi nikapata kama kiasi cha shilingi 5,000, kwa sababu mtaji mkubwa sana.
Mm.
Shilingi 5,000. Hiyo shilingi 5,000 nikaenda sokoni, kuna soko Mjinga hapo.
Sasa wakati huo unajiongeza, unatafuta mtaji wa shilingi 5,000 kwenda kufanya hizo harakati zingine za kuweza kukidhi mahitaji yako. Mlikuwa hamsomi, wewe hausomi na dada zako labda nao walikuwa hawasomi shule.
Dada zangu hakusoma, tulikuwa tunasoma. Kwa sasa hivi yani elimu najua muhimu katika maisha ya binadamu.
Mm.
Na elimu muhimu. Lakini kama elimu muhimu sisi bwana tukashindwa kujua na kujiendeleza katika maisha yetu, kama nilivyokuambia hapo awali kuwa ni maisha yetu sisi tulikuwa hamna mtu wa kuani wa kusimamia kichwa cha familia, na alikuwa baba, na baba kama hivyo mlevi anaangalia mambo yake, kalewa karudi, yani ache matumizi yoyote ambayo anafuata bwana, kweli huyu mzazi bwana kaacha matumizi hivi na hivi, hamna, kulikuwa hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana,
Kwa shule ni maana hamkufanikiwa kusoma na kumaliza shule.
tukasoma leo tukaishia shule kama darasa la 6.
Wewe ama hadi dada zako wote?
Dada yangu wewe akasoma shule, ila badala ya kusoma shule dada yangu akafaulu.
Mm.
Akafaulu darasa la 7, akaenda kidato cha kwanza, lakini kidato cha pili hakutoboa.
Mm. Alifeli.
Kidato cha pili pale akafeli, pale kuna mitihani fulani ya form 2 kwenda form 3.
Mm.
Ya akafeli, lakini alivyofeli akawa yuko nyumbani.
Na wewe ulishia darasa la ngapi?
Na mimi ndo nikaishia darasa la 6, huyo wa nyuma mwingine anayefuata ndo akaishia kama darasa la 4 hapa.
Mm. Hii yote ni kutokana na hali duni ya maisha.
Kutokana na maisha
Na hakuna usimamizi bora kwamba wewe nenda shule kukuhimiza hivi na hivi na hivi kidogo.
kama hivyo, baba yetu mwenye tupo ndo hivyo, kwa mtu wa pombe, mama mtu wa kuamka asubuhi kwenda katika harakati zake mpaka arudi, anarudi saa 6.
Mm.
Ina maana mtu anaona yaani hata daftari imefika stage daftari hamna mtu wa kuweza kukupiga shilingi 200 bwana, kanunue daftari fulani uende shule.
Hakuna sapoti.
Basi hakuna support na hamna mtu wa kutusupport, tuko tunaongeleka vibaya pale mtaani kijiji ndipo tunakaa, kwa sababu wenzetu wengine wao wajishughulisha shughulisha na masuala ya kulima lima, wanapeleka mazao yao mjini, mambo yanaenda, biashara wanafanya.
Mm.
Kwa sisi tuko hatuna hata vitega uchumi kama hivyo, biashara yani kama vile kupanda panda ni vitu kama vyakula kula. Ikifika stage unaweza kupeleka mjini ukapata pesa yoyote ambao unaweza kukidhi mahitaji nyumbani, ukupa hakuna. Zaidi zaidi tu mama alikuwa ajitahidi tu kwenda huko huko kwao kwa ambao wa majirani, anaenda ananunua nunua bidhaa ndogo ndogo anapitisha mtaani, na sisi ndo tulikuwa tunapata riziki kupitia mfumo huo.
Mm. Mm. Kwa wewe ndo ukaamua sasa ujiongeze kwa kutafuta kamtaji hako ka shilingi 5,000 umeniambia. Nini ulienda kufanya kwa ukiwa na hiyo 5,000?
Nilichoenda kukifanya mimi bwana,
Mm.
nikaenda sokoni, kwa kuna soko fulani hivi.
Mm.
Nikaenda kwenye hilo soko nikawa nanunua viroba hivi ambavyo watu wanaekea unga, nikawa nanunua viroba.
Mm.
Nikanunua viroba vangu kadhaa, nikaja nikanunua na mifuko yangu kadhaa,
Mm.
nikawa natulia pale sokoni.
Wakati huo sasa ulikuwa na umri gani mpaka ukaamua kujiongeza hivyo kidogo? Maana kwa mtoto mdogo ambaye labda wa darasa la sita la ngapi anaonekana ni mdogo sana mpaka kuweza kufanya biashara kama hizo. Kwa wakati huo ulikuwa na umri gani?
Ukisema kuwa mdogo, so katika mdogo labda mdogo sana, nilikuwa katika umri fulani hata bale bale ilikuwa inaanza.
Mm. Okay.
Bale bale ilikuwa inaanza, nilikuwa katika umri wa miaka kama 17 hivi.
Ah, okay.
Umri wa miaka 17 ndo nikaanza maisha hayo na mimi maisha mtaani mtaani, nikaenda kujichanganya na watu wa mtaani mtaani pale ambao nao kama mimi hali yao wako pale sokoni.
Mhm. Mm. Mm.
Ya nikawa pale navizia magari.
Mm.
Magari wakija, unajua kuna watu wengine wanajiweza familia zao.
Mm.
Familia zao wanajiweza, ina maana kama vile akija na gari pale namfuata.
Mm. Mm. Mm.
Bwana kiongozi, shikamoo, marahaba. Vipi, safi safi.
Mm.
Bwana kiongozi, nipo kijana wako hapo, naweza kukuuzia mfuko na naweza nikakusaidia kubeba mzigo mpaka kuleta kwenye gari kutoka ndani ya sokoni.
Unajiongeza mwenyewe sasa.
Ina maana ni mizunguko yake yote. Si unajua bosi mara kaenda hapo kuna kabichi, karoti, maharage, nyama, Kwenye samaki.
Mm.
Ina maana mizunguko yote yale nitakavyokuwa nazunguka naye na namuuzia mfuko na natumia
Na yeye anaagiza, wewe tu unamtilia kwenye mfuko na unambebea kwenye mizunguko yake yote, anakulipa hela ya kubeba na anakulipa hela ya mfuko.
ya. Na hela mfuko.
Kuna faida mbili hapo.
Ya, kwa natumia nguvu zangu na mfuko, ina maana hapo nikishamaliza mizunguko yake tukienda kwenye gari pale, kama mfuko uko wa shilingi ngapi hasa, ina maana anategemea na vitu anavyochukua. Nakuta labda anaweza akachukua hata mifuko mitatu, mifuko mitatu nakuta labda kanunua viroba vya 500 500, ina maana 1500. Umeona? Ina maana 1500 na mimi kubeba, unakuta kwa gharama zote, kwa sababu anajiweza, anashangaa nakupa hata 5000.
Yaani yeye anavyojisikia kwamba kwa kutokana na kazi uliofanya bana, chukua hii.
Chukua 5000, na maana mimi pale 5000 napochukua, ina maana hapo tayari, ina maana nishaingiza kitu 5000, ina maana mifuko ninayotumia ni mifuko mitatu ya 500 500. Alafu na mimi nimenunua mifuko, mtaji wangu mifuko ya 5000. Ina maana ile 5000 yangu isharudi ile pale mifuko iliyobaki, ina maana faida mbele. Umeelewa bwana Shabani?
Okay, kwa maana hiyo sasa ungekuwa labda unauza tu mifuko peke yake bila kujiongeza na kubeba, faida isingekuwa kubwa.
Nisingekuwa napata kitu kama hivyo, ningekuwa na kama hapa sijategemea sasa kama atanunua mifuko mitatu, nakuta mwingine ananunua mfuko mmoja. Sasa ikanunua mifuko mitatu kutokana na vitu vyake alivyokuwa anachukua na kumbebea hivyo, nimetumia nguvu zangu za ziada. Ya. Maana ndio jinsi tulikuwa tunaenda.
Ndio.
Badala ya kutoka hapo, kishamaliza shughuli zangu pale pale sokoni, kama kuna nini, kuna vitu vidogo vidogo, kuna nyanya nini nini, na maana pale kwa sababu mwendupu kwa kunaenda nikawa najulikana, bwana mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Kwa ina maana nikishamaliza harakati zangu za sokoni, napita hapa, napita kwenye banda hili, banda hili, banda hili, banda hili, banda hili, banda hili, na kusanya kusanya vitu, yani maana yake naunga naunga unga mle mle sokoni nikishamaliza harakati zangu. Na unga unga, nikishaunga unga, ina maana napata kimzigo fulani, na maana narudi nyumbani, sirudi mikono mitupu. Ina maana narudi na kimzigo pale, kama kutakuwa na uwezekano pale mama naye kapata chochote kitu katika mihangaiko yake. Dada zetu kama hivyo hawasomi, dada zangu mimi wakupo wawili hawasomi, na maana mama naye akiacha 2000 3000, na maana pale atanunua unga. Ina maana sio tu kwa tuna ratiba ya kununua mkaa wala jiko la gesi, tulikuwa tunatumia tu majifa haya, kuni zipo, jiko la kuni, majifa haya, tunaenda shambani huko tunatafuta tafuta kuni, zinakauka pale, zinapasuliwa pasuliwa, kwa tunatumia moto huo.
Jiko la kuni. Ndio.
Maana ndo zilikuwa harakati zangu, ndio ulikuwa utafutaji wangu. Lakini hapo napo baba anakuja. Baba hapo akishakuja, na maana ata usumbufu wake, matusi nini, anakuta chakula anakula, anatukana, analala, anaondoka, anaenda kwenye sehemu zake za pombe hizo. Ndio jinsi maisha nilikuwa napitia.
Sasa ukawa unaendelea kufanya ile biashara pale na kuendelea kubeba viatu vya baba kukidhi mahitaji ya familia. Maisha yaliendelea vipi pale baada ya pale?
Kweli nikachukua jukumu kama mimi mtoto wa kiume katika familia ambaye mkubwa, kuchukua jukumu hilo, nikawa nafanya mahitaji madogo madogo, japokuwa nilikuwa nikatoka mlongo, mimi nilikuwa umri mdogo sana ambao kuchukua majukumu. Sema inabidi tu nijitahidi, yani kwa inabidi tu nichukue yale majukumu kutokana na hali ambayo tunaishi nyumbani.
Ndio.
Lakini badala ya kuishi hivyo ndo nikaja nikakutana na matatizo.
Matatizo.
Nikakutana na matatizo katika utafutaji wangu pale.
Matatizo gani?
Matatizo nikawa matatizo hayo bwana, sijui hata nikwambie, hata sijajua vipi huko nilipokuwa nakaa kijijini, kama nimefanya kitu kama cha uchawi, nikawa naumwa, maanake mimi kwa nimetoka kijijini nikawa naumwa mguu. Badala ya kuumwa mguu itabidi tena haraka haraka pale nyumbani mimi wanikimbiza hospitalini, hospitali za vijiji.
Yaani mguu tu uliuma ghafla, hukujikwaa, hukuumia, hukupata ajali yoyote.
Mguu uliuma ghafla. Ya. Mguu ukauma ghafla. Kweli tulikuwa tuna viakiba vyetu, nikakimbizwa hospitali. Badala ya kukimbizwa hospitali, hospitali wamenicheki una huku mguu hauja stroke au hujavunjika, hamna tatizo lolote. Hamna tatizo lolote, lakini bado maumivu nayasikia kwenye mguu, lakini sijapata tiba yoyote hospitali. Ni matatizo yangu. Lakini badala hapo tena, badala kutokupata tiba, itabidi tena narudi zangu kijijini kule kule kwetu Doma.
Baada ya kurudi kijijini tena itabidi hapo niende kwa wataalamu. Badala ya kwenda kwa wataalamu tena
Kuhangaikia sasa mguu. Ulikuwa unauma kiasi ambacho sasa ni kwamba hata kufanya hizo biashara zako ukawa hauwezi tena.
kuhangaikia maumivu makali sana mpaka nilikuwa siwezi kutembea. Harakati zangu si unajua mimi za mizigo mizigo.
Mtaji wako ni nguvu.
Mtaji wangu mimi ni nguvu, yani sikubezi sana kwenye mifuko. Sikubezi sana kwenye biashara zangu za mifuko, nilikuwa na base natumia na nguvu yani.
Kubeba beba vitu.
Kubeba mizigo nini ndio kwa shughuli zangu pale sokoni. Sasa mguu kama hivyo ulivyokuwa umezingua, na maana nasikia maumivu makali, makali sana, ni maumivu makali. Mimi nilikuwa mtu wa kulala basi, kwa sio mtu wa kutembea tembea. Na maana ni ngupo hadi kwenda imefika stage ya kwenda chooni, labda nikitaka kwenda kujisaidia nanyanyuliwa pale na dada zangu. Baada ya hapo tena voshindikana hospitali, itabidi tena rudi kijijini ndio nikarudi tena kwa wataalamu upande wa pili. Upande wa pili bwana, nilivyorudi na maana tena tumerudi katika tiba zetu za asilia hizi
Huko huko sasa kijijini huko.
huko huko kijijini, maana kuna wataalamu. Baada ya kurudi katika tiba zetu kule kule, itabidi tena niende kuna kitongoji huko kuna bibi fulani hivi anasifiwa kutibia tibia vitu kama hivyo. Nimeenda kwa bibi pale akanikaribisha, nikaribisha tena pale kweli, akanikaribisha vizuri, kumkaribisha pale, lakini nikakuta kuna watu nao wanahudumiwa. Watu wakahudumiwa wale pale wahudumiwa, kafika zamu yangu mimi kuchekiwa chekiwa pale kuhudumiwa, ikashindikana.
Bibi alishindwa.
Bibi alishindwa. Badala ya kushindwa pale, nikabidi tena mimi pale niondoke niende kaangalie msaada sehemu yoyote. Kutokana na mimi ndo nilikuwa katika familia, mimi ndo kila kitu.
Kadri unavyokaa nyumbani huku familia nayo inazidi kupotea.
Familia inazidi kupotea. Lakini mama pale yupo, alikuwa anafanya harakati zake na mimi huko ananisaidia, anasaidia na familia na nyumbani. Kwa badala ya kuelekea hivyo tena pale inabidi tena tuondoke, badala ya bibi pale kushindwa. Tulivyoondoka tukaelekea huko kijiji kimoja. Tena hapo tunaondoka tena sio mkoani, inabidi tena niende nikaangaliziwe mkoa mwingine ambao mkoa ni Tanga.
Ah, ulienda mpaka Tanga.
Nikaenda mpaka Tanga katika kutafuta matibabu ya mguu ambao mguu ulikuwa unaniuma kiasi kwamba nikupa yani mpaka nguvu, yani mguu ulikuwa unachukua nguvu zote za mwili.
Aisee, ilikuwa ni hatari.
Maumivu makali sana. Kweli badala ya kwenda huko nikafika tena kitongoji kingine nikakutana na mama na umu umeenda. Harakati zake naye ndio hizo hizo za kutibia tibia watu, yani mgani kama mganga tunasema mganga, mtaalamu.
Mtaalamu, mzee wa kazi.
Wataalamu wa vijijini huko. Kufika kule napo nikakaribishwa vizuri. Tukakaribia pale. Tulivyokaribia mimi nikaingizwa kwenye chumba, maana kuna chumba ambacho naingia mtu anaenda kutibiwa. Kama umekuja na ndugu zako wageni watakusubiria nje, na maana mle anaingia mtu mwenye tatizo tu. Na maana yule bibi pale anakucheki. Kisha kucheki pale atajua shida yako nini na nini. Ya, maana kweli bwana pale tulivoenda kwa yule bibi hatukukuta foleni aina yoyote. Tukaingia moja kwa moja ndani. Tukapokelewa, tulipokelewa, wale nilienda nao wakatoka nje. Nikabaki na bibi ndani, akawa ananiuliza bwana ipa hivi na hivi, nikamwambia kuwa nilienda hospitali hizi za serikali ikashindikana. Na nikamwambia siku sita, nikamwambia kama nilienda kwa mtaalamu. Kabla ya kufika kwa kuna mtaalamu nyuma nilishaenda. Nikamwambia, akasema sawa haina shida. Kweli yule pale bibi akanifanyia matibabu, nikakaa takriban wiki pale. Nikawa naona hali kidogo inakuwa nzuri. Nikawa natoka nje, hali inakuwa nzuri.
Nafuu ukawa unaipata.
Nafuu nikawa naipata na nikawa mtu wa kufanya mazoezi.
Katika matibabu ya huyo bibi ukiwa hapo sasa, uliniambia umekaa pale kwa siku kadhaa. Matibabu yake yalikuwa kwa vipi mpaka wewe kuweza kukusaidia?
Okay. Pale bwana nilikaa takriban wiki kama nilivyokuambia. Akawa naendelea matibabu madogo madogo.
Ndio.
Lakini wa matibabu lakini alikuwa matibabu ambayo ni kama mtu huwezi kuvumilia, unaweza hata ukasema kiukweli hapana, kama matibabu ndio haya mimi siwezi. Sema kwa mtu Kwa kweli mtu una shida, ni kiukweli kama mtu una shida unahitaji kupona, itabidi uvumilie tu.
Mm. Mm.
Kule kijijini kama unavyojua, na kama unavyojua tiba hizi za asilia asilia jinsi zilivyo, ina maana kuna vitu utapitia visanga, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu vyenyewe tupo jinsi pale bwana nilivyokuwa natibiwa
Mm. Vitu vya ajabu. Mm. Mm.
kule kijijini, kulikuwa kuna watu wengi na kulikuwa kama kazi au makazi. Sasa kule unajua kupo hamna kama vile vyoo.
Mm.
Watu kupo na watu wanaenda kujisaidia haja kubwa mapolini. Lakini jinsi unavyojisaidia kule mapolini zile zilikuwa kama tiba.
Mm. Tiba za huyo bibi sasa.
Tiba za bibi.
Mm.
Ina maana vijana wako wanapoenda kujisaidia huko porini, ina maana vile pale vinyesi vyao haja kubwa, ina maana vile wanavichukua kwa pamoja vote wanaviweka sehemu moja. Vinakaa vinakaa vinakaa. Baada ya kufika, yani wakishaona hapa imefika stage bwana, hapa itatosha.
Mm.
Lakini vile vinyesi vilikuwa vinavuka, vilikuwa vinaharibika kwa sababu vilikuwa kama kitu fulani vinatoa wadudu. Kile kitu kishatoa wadudu kinakuwa kitu fulani ambacho kinatoa harufu kali afu kinaharibika.
Mm. Kwa uhalisia kinyesi chenyewe ni kama tayari kimeharibika mpaka kishakuwa taka mwili.
Ya.
Mm.
Ina maana pale kweli vile pale vitu vilivyochukua
Mm.
walikuwa wanajisaidia, vile vitu vikachukuliwa vikaingizwa ndani ambacho kwenye chumba cha matibabu. Kuingizwa ndani ilikuwa kuna harufu kali vibaya mno. Yaani harufu ambayo haifai hata binadamu haruhusiwi kuvuta hiyo harufu.
Hewa imechafuka.
Hewa imechafuka, chumba chote kilikuwa kizito. Lakini ndio ilikuwa tiba yenyewe.
Aise.
Ya.
Walifanyaje na hivyo vinyesi?
Hivyo vinyesi bwana pale yule bibi akavipokea, akawa kama na visigina sigina fulani hivi kwenye mikono yake.
Mm. Akiwa ameshika na mikono hivi bila glove bila nini? Mikono mikavu.
So hospitali pale useme labda atachukua gloves, namna zile ni tiba asili ambazo za kishirikina. Kwa ina maana akawa anachukua anasigina sigina, nipakaza kwenye miguu kwanza, nipakaza kwanza kwenye mguu wangu ulikuwa una shida.
Aise. Mm.
Akanipakaza kwenye mguu wangu ulikuwa na shida, akanipakaza akanipakaza akanipakaza, akamia mguu wa pili, akanipakaza akanipakaza akanipakaza.
Mm.
Badala hapo naona akachukua chukua vitu vyake vile ambavyo yani sijui niseme vitu gani ambavyo yani vikorokoro vyake, mara akachukua sijui fuvu la nini, mara akafuta ngozi ngozi, kaweka vikorokoro vyake mbele, vitunguli tunguli.
Mm. Mm.
Badala hapo akaanza kusoma vitu vyake anavyojua mwenyewe.
Mm.
Alikuwa anafikisha moshi, anafikisha moshi fulani, kuna vitu alikuwa anaviweka kwenye chungu fulani, unatoka moshi fulani, alikuwa anasoma kama dua fulani hivi.
Mm. Ndio.
Badala ya kusoma kusoma dua kusoma dua kusoma dua kusoma dua,
Mm.
kweli nikaona hali inaenda vizuri. Baada ya kuona hali inaenda vizuri
Mm.
kweli, kesho yake itabidi tena hapo nilale. Kesho yake nikaona hali imekuwa shwari tofauti na jana, nikawa afadhali.
Mm.
Badala hapo tena itabidi tumgie malipo yake.
Yaani maanake sasa baada ya ile dawa na maana ukawa uko shwari kabisa, mguu umeacha. Alikwambia tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo si unajua kule tupo tunakaa Morogoro, tulikuwa tunakaa Doma kijijini, na kule Doma kama unavyojua,
Mm.
kule Doma kama unavyojua kupo kuna wazee, yani wazee si unajua ni kuna wazee fulani ambao wanakupa zamani walikuwa na vitu fulani vya ushirikina shirikina, tuseme yani sijui tusemaje, uchawi ya uchawi ni uchawi ni uchawi kama unavyojua.
Uchawi, matukio ya kichawi ni mengi. Mm.
Ina maana mimi katika harakati zangu za kwenda sokoni na kurudi, wakati narudi nikawa narudi labda usiku.
Mm.
Maana nimerudi usiku, katika kurudi usiku kuna kitu nikakikanyaga, lakini mimi nikaona kama vile nikapuzia, badala ya kwenda, na maana kesho yake ndo nikaona hali imekuwa mbaya.
Ah, okay, kwamba ulikanyaga, kuna vitu ulivikanyaga.
Kuna vitu nilivikanyaga ambavyo ni kama vile mazindiko ya watu, mimi nikakanyaga.
Lakini havikuwa target yako, yani sio kwamba wewe ulikuwa mlengwa.
Havikuwa target yangu. Mimi sio mlengo, alikuwa nani mlani kwa pale target alikuwa kaikiwa mtu. Sema katika pita pita zangu mimi nilikuwa najirudisha nyumbani,
Mm.
nikaikanyaga.